Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
I feel so good. I feel najisikia vizuri, najisikia excited.
Unajisikiaje mnyama katiwa nini?
Nikiwa The One Official nimekuletea tena update hii inawahusu Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, ni weekend hii, Diamond Platnumz amekanyaga ardhi ya South Africa na kukutana na mama watoto wake Zari the Boss Lady. Ni furaha iliyoje! Wawili hawa kwa muda mrefu sana hawakukutana, lakini leo wameonana. That's so great bro. Leo Zari the Boss Lady kwa mara ya kwanza tokea miezi karibia 6 imepita amekosa kumbatio la Diamond Platnumz. Baada ya Diamond Platnumz kuwasili katika uwanja wa ndege wa South Africa, mwanamke wa kwanza alienda kumpokea alikuwa ni Zari the Boss Lady. Zari ameonekana na furaha kubwa sana, huku tabasamu lake lisoisha hamu kwa Diamond Platnumz. Baada ya Zari kukutana na Diamond Platnumz, aliweza kuulizwa, Zari, unajisikiaje mnyama kutua South Africa? Unajisikiaje simba kutua South Africa? Zari the Boss Lady alijibu hivi, najisikia furaha kubwa sana, siamini. Unajua Diamond ni mtu wa matani sana. Kwanza sikuamini kama anakuja, nilidhani anaenda kwenye show zake tu, lakini kumbe ni kweli. Alinambia niko kwenye ndege, alinambia natua sasa, njoo nipokee. Nilidhani ni kama joke. Diamond namuelewa, hata watoto wangu ndiyo maana sikuwachukua, kwani nilidhani ni joke, na nakuambia naenda kumwangalia, lakini sidhani kama Diamond atakuja kweli. Katika siku ambayo nina furaha kubwa ni siku ya leo. Alafu angalieni, hii ni weekend. Weekend hii itakuwa kubwa sana kwangu. Alafu kesho ni Pasaka. Nina furaha kubwa kumwona mtu ambaye ninampenda, alafu kwa muda umepita sikuonana naye. Hiyo ni furaha kubwa sana kwangu. Diamond, nakupenda sana. Asante sana kwa kutimiza ahadi yako ya kuja kuniona. Ni muda umepita sikuweza kuona sura yako karibu yangu, sauti yako karibu yangu, lakini leo ni siku ambayo nahisi usiku wetu utakuwa mkubwa sana. Nakupenda Diamond. Baada ya Zari the Boss Lady kuongea maneno hayo, Diamond Platnumz naye aliulizwa, unajisikiaje kukutana na mama watoto wako? Wewe Diamond, unajisikiaje? Diamond alicheka kwanza kabla ya kujibu swali hilo na kusema, katika siku ambayo sikuweza kuitarajia ni siku ya leo, kwani nimefanya kama masiara masiara. Unajua mimi na Zari the Boss Lady tumezoeana sana, tunapenda kutaniana. Ujio huu haukuwa serious mimi kuja South Africa. Nilikuwa na show huko Burkina Faso, lakini nikaona Kwa nini nisiwaone familia yangu? Watoto wangu wamenimisi sana. Familia yangu inanihitaji mimi kwanza. Nampenda sana Zari. Aliponikumbatia nilijihisi kama nipo katika bustani nzuri sana ambayo niliikosa kipindi kirefu tu. Kusema kweli, Zari ni mwanamke ambaye kamwe hatoacha kunivutia kila kukicha. Mimi Diamond, Zari nakupenda sana na asante kwa kuja kunipokea. Ila nashangaa kitu kimoja, watoto wangu wako wapi? Ina maana umewaacha watoto wangu waache kuja kunipokea. Ulizani na kutania sio? Hii ni kweli, nimeamua kuja kukuona mimi Diamond Platnumz. Baada ya Diamond Platnumz kuulizwa anajisikiaje baada ya kumwona Zari, Diamond Platnumz aliulizwa swali lingine, nini tutegemee baada ya kumwona Diamond Platnumz? Diamond akasema vitu vikubwa mnapaswa kuvitegemea. Kwanza, kuja South ni vitu kubwa sana ambavyo vitatokezea huku. Pili, jitayarisheni na ndoa. Baada ya Diamond kuonekana kutua pale South Africa, maneno yakawa mingi sana. Tanasha Donna naye akasema kweli Diamond ameenda South Africa, lakini Diamond hakwenda South Africa kwa ajili ya Zari the Boss Lady. Hapana, Diamond ameenda South Africa kwa ajili ya watoto wake tu, hicho ninachoelewa, hakuna chingine. Naye Hamisa Mobetto alipoulizwa unajisikiaje Diamond Platnumz kwenda South Africa, Hamisa Mobetto akasema hivi, mwache aende, fedha zake, familia yake, naanzaje kutomruhusu kwenda huko? Mimi ninachotaka matunzo tu ya mtoto wangu. Basi akaenda Saudi, akaenda Marekani, akaenda Uganda, wokote huko, ninachohitaji ni matunzo yangu tu na mtoto wangu. Mwache aende ikiwa ameamua hivyo. Yeye ni mtu mzima, ana maamuzi yake. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea? Drop comment yako chini. Thank you.